2024.
Kila mwaka ndaki ya sayansi asilia na hisabati Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM hudhihirisha ukweli na uhalisia wa jina lake kwa kuadhimisha wiki ya utafiti na ubunifu ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Na leo Juni 13, 2024 umefanyika ufunguzi wa CNMS Week 2024 yenye kauli mbiu isemayo sayansi, teknolojia na ubunifu kwa maendeleo endelevu ya kijamii na kiuchumi, ambapo wanafunzi, wafanyakazi pamoja na walimu wa ndaki hii wameshiriki katika michezo mbalimbali iliyofanyika katika viwanja hivi vya Saivu ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Tumekutana sasa na rasi wa ndaki hii ya sayansi asilia na hisabati. Profesa, habari yako?
Nzuri nzuri, habari nzuri.
Profesa, tunaona hii ni wiki ya utafiti na ubunifu kwa ndaki hii ya sayansi asilia na hisabati. Lakini tunaona siku ya kwanza mmeanza kwa kufanya michezo mbalimbali na wanahusika wote, wafanyakazi, walimu pamoja na wanafunzi. Lengo hasa la kuweka michezo kwa siku ya kwanza ni nini?
Tunajua kwamba michezo ni afya na rasilimali kubwa ya wanadamu basi ni afya. Kwa hivyo kama tunavyojua kwamba taifa sasa hivi lina maradhi mengi mengi, moja katika maradhi hayo ni maradhi yale yasiyoambukizwa. Kwa hivyo maradhi ambayo yasiyoambukizwa pamoja na sababu nyingine nyingi, lakini nyingine ni lifestyle ambayo tunafanya. Tunajua namna ambavyo tunatumia muda mwingi tukiwa kwenye kufanya kazi za research, kuandika na nini. Kwa hivyo tunahitaji pia namna ambavyo miili yetu tutaiweka sawa kwa kufanya mazoezi. Na hili sio kama tunafanya kwa hii CNMS wiki tu, lakini huwa ni utaratibu ambao kama ndaki imejiwekea. Ukiangalia kama kuna siku tatu tumeziweka dedicated kwa ajili ya mazoezi. Siku ya kwanza ni siku ya Jumanne ambayo tunafanya mazoezi, Alhamisi na siku ya Ijumaa tunafanya mazoezi ya kuogelea. Yote haya lengo lake ni kuhakikisha kwamba tunaunga mkono sera za serikali za kupambana na maradhi yasiyoambukizwa ambayo moja katika sababu kubwa ya kutokea ni lifestyle, na tunaamini kwa moja katika kinga yake ni kufanya mazoezi.
Ni mara ngapi hii mnafanya tangu mwanze shughuli hii?
Tokea tuanze shughuli hii ni mara ya 7, kwamba hii hapa ni CNMS ya 7.
Mwaka huu mmekuja na kitu gani cha tofauti kwanza?
Mwaka huu kama kawaida kuna yale mambo ambayo ya kawaida tunafanya, lakini kipekee kabisa kama tunavyojua kwamba lengo la ndaki lakini na chuo kwa ujumla ni kukipaisha Chuo Kikuu cha Dodoma kifika katika lengo la kimataifa. Tunategemea kwamba kwenye conference hii kwamba kuna watu au researchers kutoka sehemu mbalimbali. Tutakuwa na international key speakers ambao watatoka katika Norway, wanatoka Zambia, wanatoka South Africa, wanatoka Tanzania. Basi wote hawa tutaungana pamoja ili tuje kujadiliana namna ya matokeo ya tafiti mbalimbali na mwelekeo wa dunia kwenye sayansi kwa ujumla wake.
Pengine sasa hivi kuna mtu anatazama na anatamani hiyo siku ya International Conference aweze kuhudhuria. Sasa ni lini inafanyika na wapi ili mtu aweze kuhudhuria?
International Conference itafanyika kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 20 na itafanyika Chuo Kikuu cha Dodoma kwenye ndaki ya kompyuta na elimu angavu. Ufunguzi utafanyika pale siku ya tarehe 18 na mgeni rasmi tutarajia atakuwa ni Waziri wa Elimu, Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda.
Ikiwa kama wiki ya CNMS tumeipokea vizuri, ikianza na michezo ya afya, pia michezo ya akili. Michezo mingi imetendeka ambayo tukishirikiana na staff wetu, walimu wetu pamoja na wanafunzi. Inatujumuisha vyema sisi wanafunzi na kujenga uhusiano mzuri baina yetu sisi na staff yetu. Pia tumeipokea vizuri kutokana na maandalizi mazuri yaliyofanyika na kuwemo na viongozi mbalimbali. Licha ya michezo inayofanyika siku ya leo, pia CNMS wiki ina vitu mbalimbali. Kuna innovation na research ambapo project nyingi zitaonyeshwa na watu watashiriki kujua vitu vingi ambavyo vinaendelea katika ndaki yetu. Ndaki hii ina vitu vingi vizuri, vitu vingi vya science, vitu vingi vya hisabati, hivyo tunawakaribisha sana sana sana.
CNMS Week. Huu ni mwanzo tu.
Ambapo siku ya kesho yatafanyika maonyesho ya tafiti na bunifu mbalimbali ambazo zimefanywa na wanafunzi pamoja na wataalam kutokea katika ndaki hii ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma, ambapo maonyesho haya siku ya kesho ambayo ni Juni 14, 2024 yatafanyika katika viwanja vya ndaki ya sayansi asilia na hisabati ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma, ambapo yataanza kuanzia saa 1 asubuhi mpaka mida ya jioni. Langu jina ni Robert Mauya, endelea kutufuatilia.